Imba na Mungu Online TV, we are here for God.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia, ametupa afya njema na neema ya kukutana katika siku ya leo. Kabla sijaanza katika kipindi hiki, nitakwenda kumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako na nguvu zako na mamlaka yako. Tunakushukuru kwa neema hii Mungu ambayo Mungu wa mbinguni umetupatia. Asante kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa ajili ya kila mtu atakayeenda kusikiliza maneno yako haya ya uzima na wanaonitazama kwa njia ya video pia. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa sababu una nguvu na unaweza. Karibu Mungu akatuhudumie kwa utukufu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, naalika wema wako, naalika nguvu zako, naalika mamlaka, naalika neema, ukanitumie kwa utukufu wako na ukaturehemu na ukasamehe na ukatakase na ukainue kwa utukufu wako Bwana. Na kabidhi kipindi hiki mikononi mwako ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia, tunakwenda kuangalia neno somo linalosoma kwamba kusamehe. Kabla ya yote ninakwenda kumshukuru Mungu kwa wale waliotufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunatambua uwepo wenu na tunatambua pia nafasi ambayo mnaifanya. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tuangalie somo letu la leo katika kitabu cha Zaburi mstari wa sura ya 118 mstari wa kwanza. Anasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Tunajifunza kwa habari ya kumshukuru Mungu. Tunajifunza kwa habari ya kumrudishia Mungu utukufu. Tunajifunza kwa habari ya kusema Baba asante. Bwana Yesu asifiwe. Maana usiposhukuru hata kwa kidogo na hata kwa kikubwa hautashukuru. Kwa hiyo Mungu anapendeza nini kwa mwanadamu? Kusema Mungu tunakushukuru kwa uzima, tunakushukuru kwa yote ambayo umetukirimia. Maana yeye anapendeza na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Mstari wa pili, Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na useme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Kila aliyeokoka, kila mwenye pumzi inampasa kumwambia Mungu asante, hata kwa uhai tulio nao, hata kwa yale ambayo anatupigania na kutuvusha, maana ni mengi sana, lakini tunamwambia Mungu asante, maana hatuna namna. Lakini Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, anatupigania mengi, anatutendea mengi, anatupa chakula, ametupatia mvua. Mambo ni mengi, hata kama tunalia njaa, lakini neema ya Mungu iko juu yetu. Bwana Yesu asifiwe kweli. Mwaka jana Mungu alikuwa anatoa taarifa mbalimbali kwamba wanangu kuna njaa, na ni kweli njaa tumeiona. Wengine hawakuamini, wengine hawakusadiki yale yote ambayo tulikuwa tukiwaambia. Nilituma message mbalimbali kwa njia ya simu, lakini wengine hawakuniamini kabisa, lakini yalipotokea walijua kwamba kumbe ujumbe wa Mungu umetimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na yote, Mungu alitupa neema, akatunyeshea mvua, tukapata chakula kama ni kidogo tunakiona, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema aliyotupatia. Tunamshukuru Mungu kwa chakula aliyotupatia. Tunamshukuru Mungu kwa mawazo mazuri anayotuwazia. Daima anatuwazia mawazo ya amani, mawazo ya tumaini, mawazo kutupa neema ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu katika kushukuru Mungu. Kuna nguvu katika kumwambia Mungu asante. Kuna nguvu hata kama ametenda mawili, ulimwomba matano, 10, 20, maana mwanadamu hakosi mahitaji. Lakini hayo mawili aliyokutendea, hata kama hajakujibu, uhai tu unatosha kumwambia Bwana, ninakushukuru kwa neema ulionipatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe na moyo wa shukurani, tuwe na moyo wa kumrudishia Mungu utukufu. Ni mengi anatuvusha, ni mengi anatuepusha. Vikao vingi vya maadui vinafanywa huko sirini, wanaketi huko na kule kwa ajili ya kutupiga watakatifu wa Bwana, lakini Mungu wa mbinguni anatuepusha na mambo mengi sana. Tumwambie tu Mungu asante. Hatuwezi kurudisha gharama, hatuwezi kurudisha gharama ya ulinzi ambao Mungu anatulinda kila siku, analinda ndugu zetu, analinda watu wote. Jamani, tumwambie Mungu asante, maana yeye anapendezwa na moyo wa shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. 5, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Anasema Daudi, katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Anatambua alipotolewa na Mungu, anatambua alipokombolewa na Mungu. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu anatujibu usiku na mchana. Mungu anatukirimia usiku na mchana katika dhiki zetu, katika shida mbalimbali. Tumekuwa tukimwomba Mungu na Mungu anatupatia. Hivyo tu inatupasa kumwambia Bwana asante. Bwana tunakushukuru. Hatuna gharama na vyote ni vya Bwana. Fedha na dhahabu zote ni za Bwana. Vyote tulivyo navyo, watoto sijui wanaume sijui nani, wote ni mali ya Bwana. Kwa hiyo hatuna cha kumpa Bwana zaidi ya kumwambia Mungu tunasema asante. Ukilitambua hilo utavuka sana. Ukilitambua hilo utakuwa ni mtu wa ushindi. Kwa nini? Mungu anapendezwa na moyo wa shukurani. Walimwijia wale wakoma 10, Yesu akawaambia nendeni mkajionyeshe kule kwa makuhani. Wakaenda. Walipokuwa wakienda walikuwa wanafanyaje? Wanapokea uponyaji wao. Walipopokea uponyaji, mmoja wao ndio aliyekumbuka kwamba nirudi kwa Yesu kumshukuru. Aliporudi Yesu aliwauliza, je, wale 9 ambao ni kenda hawakuponywa? Bwana Yesu atuhurumie sana. Hata leo Mungu anatuuliza, je, sijakutendea mwanangu? Akawamuuliza, je, wale wengine wako wapi? Mmoja tu alirudi kumwambia Yesu asante, na ndio maana alipokea muujiza. Biblia inaonekana wale wengine yamkini walirudiwa na ukoma wao. Mpenda tu na moyo wa shukurani mbele za Bwana. Unapovushwa chochote kile, hata kama umepewa kidogo, mwambie tu Mungu asante, maana ni kwa neema ya kwake tu tunakirimiwa, ni kwa neema tu. Yaani mahitaji yapo kila siku mpaka unanyamaza kimya, mpaka siku ya kufa wewe mahitaji yapo. Unakuta mtu anajenga nyumba, alikuwa amepaua tu, hajaezeka, hajamalizia hata nyumba yake, amefariki. Ukimaliza unataka rangi, ukifanya hiyo, yani mahitaji yapo kila siku mpaka unamaliza safari. Lakini tuwe na moyo wa kumrudishia Mungu shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa shukurani ni mzuri sana kwa Bwana. Mungu anataka nini kwa mwanadamu? Anataka tumche yeye, tumwabudu yeye, tumwimbie sifa yeye, na pia tumshukuru yeye. Sio sifa tuzipeleke kwenye miungu, hapana, kwamba miungu yangu ndiyo imenijibia. Mungu ndiye ametupa majibu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Katika shida yako ulimwita Bwana na Bwana amekusikiliza, amekujibu, amekupa neema ya kuwa na afya njema. Kwa nini usimwambie Mungu asante? Kwa nini usimwambie Bwana nakushukuru, nakushukuru Bwana, hata sasa wewe ni Ebeneza? Hiyo unapompelekea Mungu shukurani, ndivyo anavyotambua kwamba ni nani huyu ananishukuru. Hata yale mengine Mungu anakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Paulo na Sila wamepigwa wakawekwa gerezani, hawakuanza kunung'unika. Kasoma kitabu chako Matendo ya Mitume, hawakuanza kusema imekuwaje sisi wachungaji hivi kwetu tuvuliwa nguo, imekuwaje tumefedheheshwa. Hawakufanya haya manung'uniko, waliambizana wako wimbo gani mzuri sana hapo wa kumsifu Mungu. Walipomsifu Mungu katika uzuri wake na utakatifu, ndipo mbingu zikashuka kwa ajili ya kusimama. Mungu aliangalia sifa ile toka wapi, akaangalia, kumbe wako gerezani, akatuma malaika haraka sana kwa ajili ya kufungua gereza. Ndio maana mpaka hivi leo tunasema Paulo na Sila waliimba, gereza likafunguka. Si kitu rahisi, walisimama katika zamu zao. Ukitambua nafasi ya kumpa Mungu utukufu, hata kama kwenye magumu, Mungu anaingilia kati kukutendea yaliyo mema. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza katika hilo, yaani hata kama umepitia changamoto kubwa kiasi gani, umeomba, umefanyaje, mwambie Mungu asante, maana ni wewe tu utendaye haya. Uwe na moyo wa kumshukuru, uwe na moyo wa kumtukuza, uwe na moyo wa kumpa sifa tu, maana wewe ni mzuri, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mwaminifu kwa kila mmoja. Walipoanza kumwimbia wimbo wa sifa, walipoanza kumtukuza Bwana, ndipo mbingu zikasema kwamba ni nani hawa wanaonitukuza mimi? Walipoangalia wamefungwa pingu, wakasema hapana, nitashuka nionyeshe ukuu wangu. Ndio maana mpaka leo tunasoma Paulo na Sila walimsifu Bwana, milango ya gereza ikafunguka. Mpendwa, msifu Bwana, mtukuze Bwana, mshukuru Bwana. Kila jambo na kila vifungo vyote vitafunguliwa, maana yeye ni Mungu wa sifa na ni Mungu mwenye uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote yanawezekana, yote yanawezekana katika yeye amwaminie Bwana. Shida ni kumwamini. Ukiwa unamwamini Mungu asante. Vifungo vilivyokuwa vimekufunga vyote vinakatika, kama ambavyo Mungu aliingilia kati katika gereza. Paulo na Sila wanamsifu Mungu. Ilikuwa sio kitu rahisi sana, lakini Mungu wa mbinguni aliwapigania. Misingi ya magereza ikatikisika, milango, makufuri yote na kila kitu, wakawa huru. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo gumu machoni pa Bwana asiloliweza. Hakuna lisilowezekana, hata halitaweze, yani halipo chini ya jua, yote yanawezekana. Ndio maana tunajifunza kumrudishia Mungu tukufu, tunajifunza kutambua nafasi ya Mungu, tunajifunza kumrudishia Mungu kwamba wewe ni mwema, katika wema wewe ni mwaminifu sana. Ndio maana wamesema katikati ya miungu wewe ni Mungu mkuu, katikati ya maji yeye ni maji ya uzima. Kwa hiyo kila jambo yeye ni wa kwanza na ni Mungu mwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pata muda utasoma kitabu hiki kwa moyo wa utulivu kabisa. Mungu atakufundisha jambo fulani. Kuanzia sura ya kwanza mpaka mstari wa 29 anasema tu kumrudishia Mungu utukufu. Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Bado Daudi anasema kwamba Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wanashindwa wao wenyewe. Kwa nini? Ametambua nafasi ya kumpa Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukitambua nafasi ya kumpa Mungu na kumwambia Mungu, wewe ni wewe tu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako, hakuna Mungu mwingine anipiganiaye, anishindiaye vita, ni wewe. Baba nakushukuru, Baba nakutukuza. Vifungo na vitu vingine vyote vyote vinakatika vyenyewe, maana haviwezi kustahimili mbele ya utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nifuatilie utaelewa tu kidogo. Kuna nguvu katika kumwambia Mungu asante. Kuna nguvu ya pekee sana. Hata wakati wa Yehoshafati, kasoma kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya Mambo ya Nyakati wa pili sura ya ngapi? Kwani kuangalizia hapa. Sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka 30, kwamba kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Lile taifa walikuja taifa lingine juu yao na walikuwa hawana uwezo, lakini mfalme akasema, Bwana, sisi twatazama kwako, macho yetu yatazama kwako. Walipoinua macho yao na mioyo yao kwa Mungu, wakamwambia Mungu, Mungu akasema vita si vya kwenu, vita ni vya kwangu. Kwa hiyo vita vyetu vya wateule ni vita vya Bwana. Ndio maana Biblia inasema unapomgusa mtumishi wa Bwana unagusa mboni ya jicho la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nguvu katika kushukuru Mungu. Hawa watu Mungu akashuka akawaambia vita si vya kwenu, vita ni vya kwangu. Akawaambia kabisa, akawapa maelekezo, akawaambia nitafutieni watu wanaoimba, waimbe katika uzuri wa utakatifu. Wakaweka watu vizuri kabisa, wakamwimbia Bwana. Majeshi yanakuja mbele yao, wao hawana habari. Wanamwambia tumshukuruni Bwana kwa kuwa Mungu ni mwema na fadhili zake ni za milele. Wezi amini, majeshi yote yalikuwa yamejipanga ajili yao, wote waliuana wao kwa wao, walikuwa wanageukiana wao kwa wao mpaka jeshi zima likamalizika. Jiulize, na yule wa mwisho aliyekuwa amebaki aliuawa na nani? Na maana alijimaliza yeye mwenyewe. Kuna nguvu katika kumshukuru Mungu. Hata kama adui wako mbele yako, mwambie Mungu nakushukuru, maana unajua kuna njia ya kunipitisha katika hili. Wewe mrudishie tu Mungu utukufu. Mwambie Mungu asante, maana mwaruhusu na hili na lile lilipita na lile likapita, na hili Bwana lina mlango wa kutokea. Unapomshukuru Mungu ndipo Mungu anapoongeza neema juu yako ya kukuvusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaendelea. Mstari wa 8 anasema ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Daudi aliona ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kumtumainia mwanadamu. Katika Yeremia 17 mstari wa 5, Biblia inasemaje pale? Bwana asema kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Kumbe ukimtumaini umemtegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tumaini la mwanadamu tuliweke kwa Bwana. Amen. Tuweke tumaini letu kwa Bwana. Anasema amelaaniwa mtu amtegemea mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Na hapa inasemaje? Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumomba Bwana kuliko kuomba miungu. Ni heri kuweka mioyo yetu kwa Bwana kuliko kuweka kwa wanadamu au kwa wakuu, kwa maana hao na wenyewe ni wanadamu na wanapita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Liko tumaini katika Bwana, liko tumaini katika Mungu aliye hai. Ni heri kumtumainia Mungu na sio mwanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Hata wakuu pia wanasema mwanadamu ana muda wake na ana muda wake na anaweza akachoka, lakini Mungu hachoki na Mungu hasahau na Mungu hawezi kukusimanga. Yeye ni baba yetu, yeye ni kila kitu. Ataomba usiku na mchana. Jiulize, mataifa yote wanamwomba mtu mmoja tu ambaye ni Mungu. Kila mmoja baba kwa lugha zao, kila mwingine anaomba lugha yake na taifa lake, lakini Mungu anasikiliza maombi ya watu wote na anajibu sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumtumaini Mungu, tumpe Mungu tukufu, tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Tusitumainie wakuu wala wanadamu. Hao wanadamu wanapita na wana kikomo chao. Amen. Mstari wa 10 anasema mataifa yote walizunguka, kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Daudi anasema mataifa yalinizunguka, maadui sasa, kwa jina la Bwana na aliwakatilia mbali. Huyu mtu alikuwa ni mtu wa vita. Mataifa walimzunguka wapigane naye, lakini kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Ndio maana anamwambia Mungu asante. Kwa nini? Amemshindia vita ndani ya mataifa, ndani ya taifa lake, ndani ya kila eneo. Mungu amesimama upande wake. Ndio maana anamwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Liko tumaini, nimekwambia, kwa yule anayemtumaini Mungu, liko tumaini kabisa la ushindi. Mataifa walimzunguka kwenda kule, lakini kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Na maana ni vikosi vikosi, mambo mengi, lakini kwa jina la Bwana, Bwana wa majeshi aliwakatilia mbali, alimpa neema ya kushinda. Walizunguka kama nyuki, na maana ni wengi, hawana idadi. Walizimika kama moto wa mibani. Kumbe ushindi Mungu anapoachilia juu yetu, kazi yetu sisi hatuwezi kumpa fedha wala dhahabu, ni kumwambia tu Baba, tunakushukuru. Amen. Tunasema neno asante. Na kuambia ukijifunza kumshukuru Mungu, Mungu atakuwa rafiki yako kabisa. Maana moyo wa shukurani ni mzuri sana mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usipokuwa moyo wa shukurani, yaani hata kama ungetendewa makubwa, hata kama ungekirimiwa kitu gani, unasema tu ni hiki tu, nitegemea nitapewa hiki. Lakini moyo wa hivyo mbele za Mungu ni chukizo kabisa. Uwe na moyo wa kumshukuru pale ambapo Mungu anakuvusha chochote kile, hata kama hajajibu, uwe na moyo kumwambia Baba asante. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasimulia vita vyake, maadui walimzunguka kama nyuki, lakini walizimika kama moto wa mibani, na maana Mungu aliwazima. Kama ni vinywa walinyamazishwa, akawa salama. Kama ni vita, Mungu alinyamazisha. Kama ni chochote kile, Mungu aliondoa, akawa salama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunalindwa na Bwana, tunalindwa na Mungu, tunalindwa na jeshi la mbinguni. Haina haja ya kuhofu, haina haja ya kuogopa, maana mkono wa Mungu wenye nguvu uko juu yetu, na tunatumaini ya kwamba Mungu hawezi kuruhusu baya likupate kama sio ana kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko tumaini kwa jina la Bwana aliwakatilia mbali. Kumbe kuna ushindi wa kumpiga adui ndani ya Yesu. Kama hujaokoka, mpe Yesu maisha yako ili uyapate haya, ili Mungu awe ngao yako, awe jibu la maisha yako, awe chanzo cha kila kitu. Maana utalindwa endapo utakuwa umemkiri Yesu, utapokea neema hii ninayokuelekeza hapa, endapo utakuwa vizuri na Mungu. Kama uliokoka ni nyuma, tengeneza tu njia zako. Mungu yeye ni Mungu wa wote wenye mwili na ni Mungu anayesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Anasamehe. Yaani mwanadamu akasema nimechoka, lakini Mungu anasamehe kila wakati. Ndio maana alimuuliza Petro, ndugu yangu alikosea mara ngapi? Alisema samehe 7 mara 70. Lakini ni ngumu, lakini kibinadamu ni ngumu, lakini kwa neema ya Mungu, Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama uliokuwa mara ya kwanza ukarudi nyuma, ukamwasi Mungu, tena ukatubu, ukaanza safari, tena ukafika mbele ya safari ukadondoka, usijihukumu kwa hayo yote uliyotenda. Mwambie tu Mungu, niinue tena. Maadamu umenipa uhai, una nafasi ya kutubu. Maadamu umenipa uhai, nitarejea tena nyumbani mwako, nami nitakuwa wa kwako, nami nitakuwa mali yako, nami nitasimama tena. Usikiri kushindwa, usikiri kwamba mimi ni mali ya shetani.
Chombo cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana hakuna jambo machoni kwa Bwana asiloliweza. Hata waliotangulia walioanguka dhambini, lakini Petro anamkana Yesu mara tatu kwamba simjui mtu huyu. Sababu ni safari ya imani ndefu sana. Akaulizwa na mwingine, hata tembea yako inaonekana wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Anasema wewe simjui mtu huyu. Mpaka jogoo alipopiga kelele akasema, "Ee Bwana unirehemu." Ndio maana nakwambia Mungu ni Mungu wa rehema. Lakini kabla ya hapo Yesu alimwambia utanikana mara tatu na ilitimia, lakini hakubaki pale pale. Alisema Yesu nirehemu, na Yesu akamrehemu. Ndio maana baadaye akatubu na akawa mtumishi mzuri sana, akahubiri habari za Yesu vizuri sana, na akasimama kuelekeza watu wengine. Ndipo napokuambia Mungu anasamehe, Mungu anasamehe na kuachilia, sio mwanadamu anayesamehe kidogo kidogo anaachilia tena kidogo anaweka ndani ya moyo. Mungu ni Mungu wa rehema. Amen. Mika inasema usifurahi adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena. Mwambie shetani usifurahi juu yangu, yale yote uliyonitesa usifurahi juu yangu. Niangukapo nitasimama tena, kwa jina la Yesu nitaokoka tena, nitakuwa mwimbaji tena, inawezekana. Nitasimama tena, nitahubiri habari njema, inawezekana. Usifurahi ya shetani, nitasimama tena. Mshinde shetani na Mungu wa mbinguni atakusaidia, maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Ili neema ya Mungu iwe juu yako na ulinzi wa Mungu uwe juu yako. Neema ya Mungu uione katika safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea. Mstari wa 13 anasemaje? Ulinisukuma sana ili nianguke. Bado anaangalia tena kwamba walimsukuma sana, maana ni maadui, lakini Bwana akanisaidia. Unaona, ndio maana nakwambia uokoke ambao hujaokoka. Kwa nini? Utasukwasukwa, lakini Mungu wa mbinguni atakuwa tumaini lako na ngao yako. Walimsukuma Daudi kusini, kaskazini, walimsukuma mbalimbali, lakini kwa jina la Bwana, Bwana akamsaidia, Bwana akanisaidia. Amen. Bwana ni tumaini letu na ndio msaada wetu wa kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpokee Yesu ili Bwana awe afanyike faraja kwako, afanye kwa msaada kwako, maana inawezekana pasipo kumkiri Yesu hauwezi kusaidiwa na Mungu. Pasipo kumkiri Bwana kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, hautaona neema, hautaona ulinzi, hautaona furaha na faraja. Ndio maana waliookoka wanamtukuza Mungu, wanamfurahia Mungu. Kwa nini? Bwana majeshi amemimina furaha yake ndani ya watu hawa. Wanasikia kumsifu, wanasikia kumwabudu, wanasikia kumwimbia katika uzuri wake. Yeye ni Mungu anayetujaza furaha. Hatuyaoni mawimbi, tunaona tu ushindi wa Bwana. Hatuoni majaribu, tunaona kwamba hata yeye atapita, tunaona hata hili litapita. Kwa hiyo tumejikabidhi mikononi mwa Bwana na Bwana ametulinda na ametushika mkono. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya kushukuru na neema ya Mungu inakuwa juu ya mtu. Mstari wa 14, Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Bwana anatambua nafasi ya Bwana. Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu. Kwa nini aseme nguvu zake? Ni kwa sababu anamtia nguvu usiku na mchana, anamtia nguvu katika vita, anamtia nguvu katika kila eneo. Kwa hiyo anamsifu Bwana katika yale yote ambaye anamtendea. Bwana Yesu asifiwe. Wimbo wangu, na maana anapotembea Yesu ni Bwana, Yesu ni mwema. Kwa nini? Amenivusha jana, amenivusha juzi, ameniponya pale, ameniepusha na mauti, ameniepusha na wachawi. Kwa hiyo Bwana ni wimbo wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli kuna neema ya kuokoka, kuna neema ukimtegemea Bwana na ukimkabidhi Yesu maisha yako, na yeye anakuwa chombo, anakuwa msaada kwako kila hatua. Mstari wa 15, sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao mwenye haki. Sauti ya furaha imo ndani ya mtu anayemcha Bwana. Sauti ya furaha, yani ya kumfurahia Mungu, imo ndani ya wale watu waliookoka. Amen. Kwa nini nasema hivyo? Unaweza kuwa una mali nyingi sana lakini amani hauna. Unaweza kuwa Mungu amekukirimia kila kitu, umepata fedha kwa njia mbalimbali, umeiba, umefanyaje, umeenda kwa mganga, umefanikiwa, lakini furaha ya moyo hauna. Una furaha tu ya hii ya kawaida, na hatimaye usiku una masharti mengi, hata kulala unalala chini, una vitu vingi, unatoa sadaka kwenye madhani kule, kwenye maagano. Kwa hiyo furaha ya Kristo huna ndani yako ya moyo wako. Mpokee Yesu ili awe chanzo cha furaha ya kweli ndani ya moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, fedha na dhahabu, Biblia inasema siku ya mwisho hazitawaokoa. Sasa hivi fedha ina thamani sana, lakini siku inakuja fedha yako na dhahabu, sijajua mabenki itakuwaje siku ya mwisho. Yaani watakuwa wanazitupa tu nje, hazina thamani tena, hazina thamani tena. Lakini fedha wakati huu ndio zina thamani. Ndio maana nakwambia hivi, mpokee Yesu. Yesu ni kila kitu. Yaani Yesu ni chanzo cha kila kitu. Tumtumaini, maana yeye anatufikisha mbinguni. Anasema niko mlangoni. Kwa nini? Kuja kunyakua wateule wa Bwana. Jiandae, hata kama uko safarini, ujiandae. Yamkini parapanda italia hata wakati wowote. Tunajiondokea kwenda zetu mbinguni. Hebu jiandae moyo wako, andaa nafsi yako, uwe sawa sawa kila wakati, uwe tayari kila wakati. Kwa nini? Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, muda wowote tusiyejua anaweza akapiga parapanda. Sasa wewe utaenda wapi? Fedha yako haitakuokoa wala haitakupeleka mbinguni. Dhahabu zilizofichwa haziwezi kukuokoa. Hata mume mzuri na mke mzuri, yani vyote havina msaada machoni kwa Bwana, havina. Kwa nini? Tiketi yetu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mataifa mengi tu yanayonifuatilia kwa njia ya mtandao. Yesu anarudi wapendwa. Tutahubiriana habari nyingi sana, tutaambizana habari nyingi sana, zingine za baraka, za kupokea sio magari, magari yako hayana nafasi ya kupeleka mbinguni. Yeye ingine ya kupata mke mwema au mume mwema, yote hayo sio tiketi ya kupeleka mbinguni. Hata yale mengine na mengine ya juu, yote hayo sio tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi yetu katika Mathayo 5:8 anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Moyo wako uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako uko wapi? Kama moyo wako umeweka kwenye miungu yako au kwenye mali au kwenye vitu, nikwambie vitu sio sababu ya kukupeleka mbinguni, au fahari au elimu, vyote hivyo vyote haviwezi kukupeleka mbinguni. Ndio maana nakwambia kwamba vyote vipo, lakini vinapita, ni mapambo. Ni sawa sana huwa asubuhi inachanua vizuri, kaliangalia saa hii saa 6, hii saa 7 huwa limeanza kunyauka. Ndivyo maisha ya mwanadamu yalivyo. Ndio maana hata babu mwenyewe alikuwa bibi, alikuwa kaka, naye dada alikuwa bibi, alikuwa nani? Bibi alikuwa dada, lakini vyote vimenyauka. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote ni kwa muda tu. Utachanua vizuri sana, utatikisa nchi, mataifa, mataifa na mataifa, lakini chocheo na huo ufahari wote hautakupeleka mbinguni, hautakusababisha wewe uingie mbingu. Hakuna. Mbingu ni ya mbingu ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna chochote kinachotupeleka mbinguni pasipo msalaba tu, hakuna kitu kingine chochote. Tutahubiriana sana, tutaingia kanisa, tutajenga magorofa mengi na magorofa makubwa na marefu zaidi, tutamiliki watu mia ngapi na maelfu, lakini kama hauna utakatifu ndani ya moyo wako, mbingu hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mungu anasema waambieni watu niko mlangoni. Habari nyingi zinapita ndani ya mitandao, ndani ya mataifa na mataifa. Habari njema hii inayosema kwamba Bwana majeshi, Mungu mwenye nguvu, kama alivyoondoka ndivyo atakaporudi. Atakaporudi, je, atakuta imani? Atakukuta uko vizuri? Maana yeye ndio bwana harusi, sisi ndio bibi harusi, kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika hatua tunajisahau sana, tunaona kwamba duniani tumefika mwisho, lakini sio mwisho. Nikwambie liko tumaini kwa mwanadamu. Hata wewe unaoa mwanaume mwenzako, hebu viache hivi, wote ni jehanamu. Hakuna mbingu ya design hiyo. Isingelikuwa Mungu asingeweza kumuumba mwanamke, maana alimuumba Adamu, angemwacha tu hivyo hivyo, lakini aliona si vema, akasema si vema, Bwana nikatengeneza ndani msaidizi wake. Lakini kwa wakati huu tumegeuza kila kitu, tunamwambia Mungu wewe mshamu, tunamwambia Mungu wewe ungefanya hivi, mwanaume anatoboa anasuka. Jamani, dunia inafikia mwisho. Tumche Mungu. Geukeni na mkaache maovu yote mnayofanya. Iko siku utajuta, utatamani na mimba ingetoka, kwamba bora kama mimba yangu ingeharibika, ningesingezaliwa duniani. Kwa nini hayo unayoyafanya? Yaani kila mmoja uovu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja atachukua uovu wake. Uovu wa baba hatachukua mtoto wala mke, hapana, ataubeba baba mwenyewe. Kwa hiyo uovu wa kila mtu ataubeba yeye mwenyewe. Ndio maana tunasemezana kwamba ni dhambi kubwa sana Tezwa. Ndivyo Mungu ni yule yule aliyesema nitafutilia mbali, ndivyo yule yule, hajabadilika. Geukeni na mkayaache maovu, maana neema bado ipo, ingali bado mnapumua. Baada ya mwili huu hakuna toba yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni chukizo mbele za Bwana. Kila jambo linafanyika duniani ni yote. Kwa nini tunaacha tumesahau nafasi yetu kama wanadamu na nafasi ya Mungu? Ndio maana tunajiendea kama mbuzi, tunajiendea kama wanyama. Lakini kwambia, siku inakuja ambao utajuta kuzaliwa, ambao utajuta kwamba ni bora nisingezaliwa, nisingejua habari ya dunia. Maana cheo chako, maisha yako, ufahari wako havitakuokoa siku hiyo. Inatisha kama nini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema kila wakati moto wa jehanamu Mungu amenipa neema kuona. Jamani, unatisha kama nini? Kwa hiyo wewe unaenda kung'ang'ania dhambi, ng'ang'ania vizuri sana. Maana anasema Waswahili kwamba Biblia inasema hivi, mwenye kujichafua na ajichafua zaidi, na mwenye kujitakasa na ajitakase. Kwa hiyo wewe unatenda yaliyo maovu, kama utasikia neno la Bwana, wewe fanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi nakwenda kumalizia kwa wewe uliye tayari kumpa Yesu maisha yako. Ni kweli tumehubiri na umenisikiliza. Nimeanza kwa kufundisha kwa habari ya kushukuru Mungu na pia nimemaliza kwa habari ya kwenda mbinguni. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, naomba unisamehe. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa kuniokoa. Nakwenda kukuombea, na baada ya hapo utafute kanisa iliyo nzuri na kukulea katika kiroho. Baba, nakushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu aliyerudia maneno haya ya toba, nami namkabidhia mikononi mwako kwa jina la Yesu Kristo. Mtetee, msaidie, umshike kwa mkono kwa kuume, muongoze katika njia yako na uweza wako. Baba, nakushukuru kwa kuwa utatenda hivyo katika jina la Yesu. Aliye mgonjwa ukamponye, aliye mwenye shida mbalimbali, Baba, natangaza majibu juu ya mtu huyu katika jina la Yesu. Ambaye hana amani ukampe amani, ambaye hana utulivu ndani ya moyo wake ukampe utulivu, na wakabidhi mikononi mwako mataifa na mataifa yote. Baba, nakabidhi mikononi mwako, maana wewe ni Mungu wa wote wenye mwili na mataifa yote yatakusanyika kwako katika siku ile ya mwisho. Mungu nakushukuru katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru. Amen.